Kama Homera yule mwamba yule. Maji. Maji. Ah! Kuda dadeki. Kuda dadadeki. Na Homera yuko hapa? Ah! Dadeki yule mwanaume yule. Amewanyosha, alianzia Tunduru akaweka sawa. Akaenda Mbeya akawanyosha vizuri akaweka sawa. Leo yuko hapa. Homera oye. Unajua maendeleo hayana chama. Ukiona mtu huyu anafaa, mpe kongole yake. Lakini Homera huyu akitaka kwenda vizuri awe na Ngombale, awe rais. Homera rafiki yangu, lakini ananijua nilivyo, na kweli tutapelekana kwenye bwawa la mamba, lakini ni mwanaume. Alafu tunafanana hata vimo. Tulipiga picha moja, nilipeleka nyumbani kwa watoto, akanambia huyu na huyu ni mapacha nini? Yaani Homera alivyo kama mimi. Tulipiga picha pamoja pale ukumbi wa Mwalimu Nyerere. Tulikuwa kwenye mikutano yetu kwa ajili ya taifa hili. Tulipiga picha moja na wote tulinyoa nywele zetu za saizi, maana yule bwana mwenzangu mzee wa vipara sana. Unaona eh? Kwa hiyo mimi niombe tu kwamba maendeleo hayana chama. Penye bidi kuchagua mtu huyo anatufaa, chagueni mtu anayefaa. Uongo kweli? Maendeleo hayana chama. Maendeleo hayana. Kama mimi hapa Ngombale umekuja, kabla hujapiga kula yako pale kuweka kula ya ndio, hebu jitafakari, Ngombale je anafaa? Tukimweka na Homera kiwanja kitachimbika? Mchaka mchaka utakuwepo? Kwa sababu mimi serikali yangu jamani, lazima niwaambieni ukweli. Serikali yangu mimi ni ya mchaka mchaka, ya masaa 24. Sasa kwa nini nimewambia Homera ni mwanaume anajua kukimbia na yule? Homera anakimbia yule, na mimi nitakimbizana naye tu. Kimbia kweli. Homera anajua mbio, alikuwa Tunduru baadaye aenda Mbeya. Namjua rafiki yangu sana Homera, na akija hapa mpeni salamu, asibweteke hadi atakazozitoa, na asiungane na mafisadi wa wilaya hii ya jimbo hili. Akiungana na mafisadi wa jimbo hili, na yeye namuunganisha kwenye bwawa la mamba. Na Mtumbo oye! Na Mtumbo safi!